Wewe tajiri, hela unawafahamia na watu wengi.
Kwa bora aingie mwenyewe sasa.
Ingia mwenyewe katika usajili kama kweli. Huyu naye janja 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 nyingi huyu. Janja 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 nyingi. Janja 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 nyingi. Kisha una mashabiki wa Simba kama vile mambumbumbu anaongopea ongopea tu. Tunzo mwezi unakuja mwezi wa 12 utashangaa Yanga Afrika Tanzania nafasi ya kwanza, ndio watu wasikia hey, mtu kesho hajaandika mimi nimejiuzuru natumia hela nyingi sana kwenye Twitter.
12. Unataka kumaanisha nini sasa hapo?
Ah, shehe wangu.
Unataka kumaanisha nini sasa?
Tutataja taja majina bwana shehe wangu, tutafuta tafanya zahama saa hizi hapa. Tunajua mtu kidogo utacheka kurupuka. Mimi nimejiuzuru. Natumia mabilioni mengi sana mimi kwenye Simba, nachakachuliwa.
Nani sasa? Nani sasa huyo nani? Kuna mtu hapo unamlenga hapo.
Nachakachuliwa. Unachakachuliwa vipi shehe wangu? Mchezo unahitaji hasira, mpira umeingia mwenyewe huu.
Lakini kuna mtu unamtaka kumtaja hapo.
Ah. Haina sababu kutaja taja na majina bafu na fijia yako ligandishe. Ah, fijia takugandisha ligandishe wangu na wewe.
Kwa lakini hapo ukisema hivyo wanajielewa. Wanajua unachokiongea.
Nimekwambia ikitangazwa hivyo Tanzania, Yanga Afrika Tanzania nafasi ya kwanza, mtu nakwambia ataandika kwenye mtandao, natumia hela nyingi sana, najiuzuru, nimetumia mabilioni bilioni 30 sijui hela usajili. What for? Kila siku nalalamika kwa sababu gani?
Nishakuelewa. Nishakuelewa.
Unashindwa kuingia mwenyewe front kwenda kusajili. Kila siku nalalamika nimepigiwa elfu bilioni 30, bilioni 8. Alafu bado unang'ang'ania nini sasa kama timu una maslahi naye? Asifanye mashabiki wa Simba pumbavu. Wewe unalalamika milioni 30 si milioni nimetoa hela ndio hela kusajili. Hata hela yenyewe hajatoa huyu naye. Mdau naye mjanja mjanja. Huyu mjanja mjanja naye mimi nakwambia. Kila siku analalamika hela imetoka. Wachezaji wanakuja ndio kinaonana. Msimu uliopita anasema kaekeza kwenye kaekeza Simba bilioni ngapi sijui.
Bilioni 3.
Kaja Sako, kaja Kanuti, kina Sala Dogo msimu uliopita.
Sawa dogo.
Msimu huu juzi nimeona katwiti kwenye mtandao. Nimetoa hela si bilioni 5 ya usajili. Ndo kaja Onana, Shimalone, kaja nani?
Maloni. Wamekuja wengi.
Ngoma, kaja nani? What for? Kila siku nalalamika wewe. Watu mbona wanalalamika afu nafanya vitu vyao? Wivu wa msimu wa kwanza upate hasara. Mimi nafanya kazi na Wahindi. Hakuna mtu ambaye anaogopa hasara kama Muhindi. Muhindi ukimtia hasara mara mwaka huu, mwaka wa pili Muhindi hataki hata kukusikia. Wewe kaingia hasara mwaka jana, mwaka wa juzi, mwaka huu. Afu bado unakata kwenye mtandao unasema mimi janja janja nime huyu mwenye janja janja kwanza milioni 20 nimeenda wapi? Huyu mwenye naye janja janja vile vile.
Janja janja.
Janja janja vile vile. Haiwezekani kiasi kwamba nimetoa hela ila nimepigwa, kiasi nimetoa hela ila nimepigwa. Wewe mwenyewe si upo unashindwa kuingia float kwa sababu gani? Ingia mwenyewe float. Bwana mimi mchezaji ananiongea mimi mwenyewe, scout tafuta mchezaji niletee mimi mwenyewe mchezaji nenda hadi kwa mama yake. Kwani mwenzio muoni? Si wewe uige mwenzio kuiga jamani sio mbaya kuiga bwana.
Kuna video wawege sasa.
Awaige mwenzio sasa mbona engineer huyo mwenyewe kaenda huko huko. Naye ache janja janja hizi hii janja janja.
No, naona alikuwepo Kaizer Chiefs kaenda kule.
Hii nenda mwenyewe float. Bwana mimi nataka huyu hapa tufanye hivi tufanye biashara. Sasa kila siku nimepigwa kwenye hizi tuta mpaka sasa hivi tena tunashindwa tena kusoma sasa tutakuwa tunazipita toka sasa tutakuwa tumemzoea sasa.
Mchamzoea.
Tutakuwa tumemzoea ya. Baki hakuna geni. Sasa ukae naye sasa naye ukae na ushtuke. Ah, fulani kaposti nini bwana? Usome. Lakini unaweza ukaona fulani kaposti, ah, ngoja nipite hakuna jipya.
Hakuna jibu.
Wewe kila siku leo nimepigwa bilioni 20. Hii mwenyewe naye huyu naye janja janja.
Janja janja.
Janja janja sana huyu naye huyu.
Kwa hiyo inabidi sasa alafu yaani yote kuondoa mzozo ainaye ingie mwenyewe.
Kama kweli ana janja janja, aingie mwenyewe float.
Aingie mwenyewe.
Asajili. Mimi narudia tena nakwambia. Mimi nataka nipate changamoto. Kwanza mimi nimsifie kitu kimoja Mo. Hilo sifichi. Mabadiliko mengi sana kwenye mpira sasa hivi Tanzania ameleta Mo.
Yeah.
Baada ya kuwekeza Simba. Anakataa kataa mwenye kubisha bishi. Hii sijui kushindana na wachezaji, sijui kaenda Afrika Magharibi, huyu sijui kaenda Afrika Mashariki, huyu sijui kaenda wapi, mtu alikwenda wapi, alikwenda wapi, alikwenda wapi. Yote Mo. Mo aliweza kuwekeza Simba, ndio ikaja watu wakubwa hapa wenye akili. Sisi zamani nakumbuka hapa tulikuwa tunacheza mechi hapa kina Yondani anatulingia. Yondani atakwenda atakubembezwa kwake Kigamboni kule, njoo ucheze kesho na mechi kina nani kina au nani huyu alikuwa mchezaji wa Yanga namba 8 Nyonzi Manyonzi anashuka leo kwenye ndege, kesho anaingia uwanjani. Si Yanga ambayo hakuna Simba na Yanga. Baada ya nini ujue wigo wa mpira fanyaje? Kutanuka na wote kasema nani? Kaleta huyu Mo.
Kaita Mo.
Mimi namshukuru kwanza kwa hilo. Sasa hivi tumepanuka kimpira mpaka sasa hivi tunapata changamoto. Watu tunaenda huku tunakwenda huku tunakwenda huku. Basi ambalo anzisha na iendeleza sasa janja. Sasa kwa kuta yeye kaanzisha, hapo sasa yeye anakuwa ndio yuko chini. Yeye ndio kabidi awe juu awekeze kwa sisi tuendelee kumfuata yeye. Na sio ni tabu, yeye inawezekana akawa wewe master. Lakini kwa pia unafanya na mwanafunzi wako mwenyewe akakupiga. Unaelewa hilo? Kwa hiyo sio mbaya, mfuate engineer, wakae chini, wapeane ya kupeana.
Engineer. Atafika mbali.
Watafika mbali. Mimi kwanza namshukuru Mungu. Kweli mimi nakwambia bro.
Hii yote engineer kaenda huku kaenda huku kaenda huku kaenda huku kaenda huku. Mo ndo ambaye ameanzisha.
Ameanzisha.
Sisi tulikuwa wachezaji wetu hao hawa tu. Ukaenda mbali Kongo. Umeelewa? Ukaenda mbali Uganda, hata Uganda kwa tujako kuchukua mchezaji jinsi. Kongo ilikuwa Kongo. Siku naona hapa wa Kongo. Lakini kuja tukavuka Kongo. Mtu sasa anakwenda mpaka nani?
Kwenda Senegal uko naenda.
Yeah. Poa, mshtue Manabi mtoto anakamka. Mshtue Manabi mtoto amka. Umeelewa? Kwa hiyo ndio iko hivyo yani bro.
Kwa inabidi sasa wakitaka bana wao wafanikiwe bana waige na nyie.
Watu ige. Hata sisi tumeiga wao bwana.
Wakitaka kufanikiwa.
Hata sisi tumeiga wao. Yeah, mimi nakwambia hata sisi tumeiga hata mfumo ambao anatumia Yanga. Mfumo wa viungo. Ule mfumo ulikuwa kwa wao, ila wenyewe wameshindwa kuutumia, sisi tumeuchukua tumeutumia sisi. Asikwambie mtu. Kipindi kile Yanga anapiga Simba anapiga goli ngapi, goli ngapi, Kagera kwa simama tu mbele kule kama nani hivi. Akatumia viungo. Ukija kuna nani ule Kalata, kuna Bwalia, umeelewa, kuna Nyonzima, kuna Miksoni, kuna Chama. Kipindi kile kwenda kwenye peji ya Simba wao ndio wanaongoza magoli viungo. Ndio sasa hivi sisi tunaongoza magoli kwa kutumia viungo. Kwa hiyo kitu chochote tunajifunza, si kuongopea mtu, kitu chochote tunajifunza kupita kwa mwenzio. Ya, iko hivyo hata maisha ni pata uchungu kutoka kwa mwenzio. Kwa hata wewe aje, huyu janja janja aje akae na mwenzie, hata atafundishwa kazi jinsi inavyokuwa.
Vipi sasa klabu bingwa Al Ahly anatoka? Kwa sababu mnaanza na Belouizdad alafu Al Ahly anakuja.
Mimi naamini hizi timu za Kiarabu zilikuwa zinatishia sisi kifitina, lakini sio kimpira. Fitina yao Waarabu wako na fitina ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja.
Mpaka okay.
Ndio maana sisi Waarabu hawakuwa tushindwa kwa staili, lakini kwa mpira wa Waarabu sisi wale majina tu wale si kina nani kina nani, si mchezaji si kutoka Uingereza si kutoka wapi kutoka wapi Jerumani, yale majina tu wale majina.
Majina tu.
Afu leo ngope siri moja, mchezaji mtoa Ujerumani au Uingereza umlete na ligi ya Afrika, vitu vitu tofauti. Ligi ya Afrika awini huyo, awini ligi ya Afrika baba, ligi ya Ulaya wenzetu mpira mtu kachoa pesa, mtu ajiachia.
Anatoka Dortmund bwana. Anajiachia.
Ligi ya Afrika baba, weka mguu weka mguu babu. Wale sisi walikuwa wanatuweza sisi wale kutokana na nani yao, fitina zao za kutoka ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Ukifika tu na kufanya hivi kufanya hivi. Sasa hivi watu washakuwa kisoka, kila mmoja akakuwa kisoka. Fitina zile ni fitina ambazo za kizamani hazina maana yote. Ushanielewa? Sasa hivi fitina zile ni fitina ambazo hazina maana yote. Mimi nakuhakikishia Al Ahly namfunga kwake, anakuja na kwa Mkapa chomoki.
Kwa hiyo mnaenda kuwasaidia wawili.
Na katika kundi lile naenda watu hawa, wa kwanza mimi, wa pili atajulikana hapo hapo.
Ah, mtu nyumba Yanga bwana. Kikosi chote kile watu wanasema ndo timu ambayo sasa yani ukitaja yani timu ambazo vina gharama kubwa. Yani vikosi vyenye nani kubwa Al Ahly. Kwa hiyo mnataka kuniambia kwamba mnataka muwasaidie wenzenu waliowashindwa.
Kila gharama kubwa inakwenda kutokana na mtu nchi yake ambayo anayoishi. Ukija na hapa kwa Tanzania, gharama kikosi cha gharama kubwa Yanga kwa sasa hivi ya.
Yanga kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi.
Na yeye kutokana na mkubwa wa Afrika, kwa lazima kikosi chake kiwe na grade kubwa kutokana ni mkubwa wa Afrika, ukitoka anafuata Mamelodi. Umenielewa? Kwa lazima vikosi vyao viwe vya gharama. Ila kila mmoja anakwenda kutokana na level yake, ila kimpira na kuhakikishia mimi. Yule anakufa kwake anakufa na hapa. Utanifuata mimi, utanipigia simu nyumba Yanga kweli, umeniambia kweli bro, nakwambia. Wale sio kwa tuweza sisi, wale kwa tuweza sisi kimipango, lakini sio kwa mpira weka chini nikupige nipige nikupige. Hawana mpira kutisha wale hata miaka hiyo mimi nakwambia. Wale kwa tuweza sisi kimipango kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja kwenye pinchi kajiangusha sijui. Jana umeona ngoma ile? Jana kwanza unaangalia finali ile. Wamejiangusha angusha wale, refa akamwambia tulieni, subiri nitakukomesheni nyinyi. Ngoma likaanzishwa dakika za nyongeza 12. Kata 12 Mamelodi anapata goli. Kipindi cha pili walijiangusha wale. Yaani wale ndio waliweza kuwasaidia. Kwa hiyo kutoka wale kwa wao washapata 2-1. Wasijiangusha angusha hapa fulani kutokana bila bila. Kipindi cha pili sio akija watu wafosi, tuwafunge goli hili ndio akili yao watuma. Kumbe Mamelodi nao na watu sasa washabadilika. Kwa sasa hawa sisi tuwafosi hapa tuwafunge mapema. Wamefunga mapema umeona wale wakaanza kupanikiwa. Na Mwarabu ukimfunga mapema tu anapaniki. Sasa kwa Yanga ile ndio kipaniki, Mwarabu akipaniki. Ndio Simba atajiuliza wao wamemfunga vipi? Yanga ile ukipaniki tu umekwisha.
Umekwisha.
Ah. Yanga ile usichezee pressure. Ukileta pressure tu Yanga ile imekuwa baba. Na kwenda kumwonyani usimwangalie usoni. Ukimwangalia usoni nyani utamwonea aibu. Wewe huwa akandamiza kama unavyokandamiza nyani.
Muangalie usoni.
Na usishangae Mwarabu akala tano hapa.
Kwa hiyo nataka kuniambia nyinyi kama ndo mngekuwa mnacheza Africa Football League Al Ahly mapema.
Kwa sababu niliongea naye Chamazi.
Nakumbuka.
Naye hapa video clip yako. Nikamwambia kama kuna uwezekano Simba hii Super Cup watu sisi tungefika hata nusu finali.
Waachie.
Tungefika hata nusu finali mimi nakwambia. Kulikuwa kumeenda kutia aibu tu.
Kumeenda kutia aibu.
Sasa ndio mtu amefungua Super League kwao, wametoka mapema tu namna ile tu. Kidogo kijivu, kidogo jivu tafuta
Naona na rais wenu jana kabla ya finali kuanza, naona alikuwa na rais wa CAF na wa FIFA. Kuna vitu alikuwa anaongea pale, alafu akamuuliza vipi Kariakoo Derby, akamwambia 5. Mpaka rais wa FIFA akashangaa. Kuna wale walikuwa mnastahili kucheza ile michuano.
Shehe wangu naomba haina usalama. Mwakani tupo ni Super Cup.
Mpo.
Tupo.
Mnaingia.
Kwenye Super League. Utaliona bara letu sisi. Utaliona bara letu sisi.
Bwana.
Sisi tunataka tuwaoneshe. Sisi ndo tuna maana gani kuitwa sisi ndo wananchi wa Tanzania.
Wananchi.
Mtu hata akiwa huko nchi za wenzetu akikaa akiangalia Yanga na yao kweli ni wananchi. Ndio maana kila jambo na wananchi. Unataka kujua hakikisha jana. Jana ilikuwa siku ya mvua, siku ya weekend. Mtu siku ambaye kukaa nyumba na nyumbani kwake na familia yake, kuchinja kuku wake atafune kuku. Lakini mtu kama mimi jana nyumbani kwangu hapa, nimechinja kuku, nimeacha nyumbani na mke wangu, mke wangu ameenda kunywa supu.
Bwana.
Gharama bei gani ya supu? Nikamwambia mke wangu, siangalii gharama ya supu, naangalia nakunywa supu sehemu gani.
Sehemu gani?
Na furaha aina gani ya hii supu. Kwa mtu kashinda kwenda kununua supu 5,000 elfu ngapi? Mtu kutoka Chalinze huko Bagamoyo huko, nauli bega kutoka Chalinze mpaka Jangwani. Karibu usingizi wake. Yaani ile furaha yake tu, akaona ngoja mimi nikanywe supu Jangwani, ile furaha yake tu. Sio kama mtu kaenda kunywa supu pale kama hana hela supu hakuna. Wote wasema sisi tumeenda pale watu ambao tunajiweza. Ile furaha yetu tuliokuwa nayo tu. Ile masupu supu yale manchu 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 mati namna ile kujumuka jumuka na wana Yanga kuyala namna ile. Kuna watu wamekereketwa jana.
Wao kereketwa kwamba imewauma na watamani wake kwa wanafanya wao.
Wote vifanyia wapi shapita tena jamani zile kutesa kwa zamu.
Mnatesa kwa zamu.
Kutesa kwa zamu. Misupusupu namna ile. Kama sisi tufunge tena tano sisi zinazokuja.
Mzunguko wa pili sasa.
Alafu kaka alijilei. Kuna kaka atajilei. Oh, mimi hata ushinda natoa ng'ombe moja. Kaka sikajua. Kaka si upande wa pili.